Assuming lunch is 30 shillings, 30 bob, the least, the minimum, that is at the lowest. If you take 30 shillings times 10,000 students, ambaye niseme nitalipia watoto chakula, sababu the school fees, by the way, is paid by government. Watu wasiseme kuna school fees inalipwa. All we pay is chakula ya chakula. By the way, the school fees is already capitation, is the tuition fee already paid by government, 22,000 for every child in a secondary school. That is paid. Sasa ile inabakiki ni hii ya chakula ambaye ninalipa mimi 6,250 per child mwenye ako kwa day school. Na sasa na zile za university zile nasaidia, na of course the full scholarship ambaye tunalipia upwards of 40,000 kuendelea mbele. Lakini hii hesabu hii kidogo nilipiga ni 10,000 students times 30 shillings, tuseme tu kila mtoto nitalipia 30 bob times 270 days enye atakuwa kwa mwaka shuleni. I'm assuming they are there for 3 months, that is 30 days per month, times 3 a term is 90, times 3 270. The total is coming to 91 million. Do I have 91 million in the CDF kitty to pay bursary? I don't have. I have only 61. So already nitakuwa na shortage ya milioni 30. Saa hiyo sijalipia watoto wale hawa tumesema zaidi ya 200 na kitu ambaye wako katika full scholarship program. Sijalipia mtoto yule yuko university. Sijalipia mwana bodaboda ambaye tunalipiaga aende driving school, ama mtu yote anataka kujua driving, ambaye yote hiyo pesa inatoka kwa bursary, hiyo pesa yote. So nikifanya hiyo mahesabu with 91 million and I have 51 as per the law ya ile pesa niko naye, so I have a shortage ya 40. So mimi siwezi leave alone sasa kuweka cabros, kuweka marangi na kuweka mambo mengine huko, hata tujafikia sasa ya kwenda kufanya vile, lakini in my thinking, and I stand to be corrected, he was a chairman wa budget. Being a chairman ya budget inakuja na some goodies, and I don't want kwenda into details, sababu inaweza kuwa possibility, there is a possibility akiwa chairman wa budget aliweka pesa ya development because there is kitu inaitwa infrastructure fund ya Ministry of Education allocated by government, by National Assembly, going to the ministry. Pengine ameenda huko akaallocate ka milioni 70, hiyo ni ya infrastructure. So saa zile mimi nang'ang'ana kujenga madarasa na pesa za CDF, yeye ametuma kwa ministry, being the chair wa kamati ya budget, labda alijiwekea hiyo pesa pale ikateremka, alafu anaipata kule, anaweza kujenga shule, anaweza kuweka cabros depending na kitu gani anafanya. Kuna pesa zingine ambaye zinapatikana za chakula, pengine ameweka kwa ministry ya East Africa, wale wanahusika na mambo ya relief, labda hapo akiweka kamilioni yake 40, michele, maharagwe, mafuta inasukumwa kwa mashule, kwa sababu yeye anasukumaga hiyo mahela, lazima anunue, kwa sababu you cannot, it's either you pay to the school. So hiyo ndio vitu nasema tukienda bungeni, ni pesa analipaga shule, shule inunue chakula, ama ni pesa za budget zinaonekananga kidogo zinakuja upande ule na kule kwingine. Kama ni maji akijiwekea, saa zile mimi nang'ang'ana kutoa pesa, like now I budgeted 3 million shillings. Maria Veronica is a boarding school, didn't have water, tukachimba borehole. So labda akiweka tu pesa twake kwa ministry ya maji, akuja achimbiwe borehole, bado pesa yake kitita ya CDF bado iko imara. Mimi yangu nahangaika. So hatujui, lakini I'm not casting aspersion, I'm not judging, but I'm just saying we will want the ministry. Nitauliza swali bungeni tuelezewe, ndio kweli kama hii pesa inatosha kufanya vile anafanya na tulipishe kila mtoto 500, then we can replicate hiyo maneno, ama tujue ni hizo pesa za kando kando labda zilikuwa zinapita ambaye zinaenda kufanya kazi kama hizo. Secondly, you cannot compare a school which has 40 secondary schools with 30,000 students with a constituency that has 3 secondary schools with 2,000 students. Again, it is different. If I have 4 secondary schools, I can be able to pay full sponsorship for every child in those 4 or 5 schools, which is possible. And I can be able to do that because the students are less and I have enough money. So again, the size Of the population of students, the number of secondary schools that each and every constituency has is also a matrix. Hiyo inaingia kwa hesabu. So tutauliza tu na we wish him well in whatever he's doing. In my area walikuwa wakiniuliza, "Wewe, hebu angalia vile inafanyika huko wewe una," nikamwambia ile mdogo mdogo tunasonga, shukuru ndimu, machungwa iko barabara. So tutaenda tuulize swali bungeni, ministry ituambie ni inafanyika aje, kwa sababu inafanyika kwa shule za serikali. Pengine they have a better idea that we can be able to be given, and we will be given that, then we can be able to replicate what is happening in that constituency. But ile tu swali kubwa, and I can assure you, we struggle even to allocate. One day I called the teachers, head teachers of all secondary schools and primary school. We sat. Walikuwa na maswali mengi, why are you allocating 3 million here and 500 there? Why not? Nikamwambia mimi tunafanya kulingana na need by need basis. But I told them this year I want to give you an opportunity. Muamue vile mnataka na hii pesa. Tukapiga hesabu, napewa 179, toa hii percentage inatolewa, inatolewa, we will toa CDF bursary, tukabaki na 61. I told the teachers, head teachers, here is the money. Ni nani mwalimu wa hesabu? Basi weka hapa sasa. Pigeni vile mnataka. Do I sit or I go? I went. I came back after an hour and a half. Do you know wali rumbana rumbana hapo waligawana 800,000 kila shule. Nikamwambia, unaona? Sasa niliwaacha hapa. Is this what you are calling on a need by need basis? Waligawana 800. Nilipeleka hiyo proposal hivyo hivyo bungeni na ikapita na maswali mengi. How do you allocate 800,000 per school, primary, secondary, without wanting to know huyu ana population kubwa kuliko yule? Kamwambia walimu, najua saa zingine they didn't understand why we were doing this. So kama sama umesikia ndugu yetu Fadhili amesema iko hii shule ya Khalsa, mtu aliuawa watchman, mwili inawekwa kwa darasa ingine na kichwa inapelekwa darasa nyingine. Tulipoenda hiyo shule, it's one of the schools sijaweka ukuta, na sasa it is an emergency that we must address. Na kwa hizo shule zote Umoja, Freehold, Kariba na hii Harambee Khalsa, it is only Kariba, Harambee Khalsa hatujaweka ua ya mawe, and that is the importance. Tulipozunguka watu wetu walituambia security ya mashule is the paramount, so tuka allocate mwaka fulani to secure our schools from grabbers na from this kind of wizi ambayo inaendelea kwa mashule yetu. So that is Kariba, where now we are going to look at the money ya emergency tuweze kufunga. It's the only school na hizi zingine tumeweza kuallocate pesa. So bado kuna walimu wana demand kubwa, but the money is scarce. It is very little. So we have a problem, but again, as I'm saying, nimeambia wazazi, nimeuliza mnataka tubadilishe katiba, wakanyamaza. Tulienda bungeni tukachukua maoni 290 constituencies, tubadilishe katiba kusema CDF kiti iwekwe kwa kati, kwa sababu all the activists wakienda kotini wanasema it's unconstitutional. So tunarudi hapa tena kwenda tunaanza tena kesi ingine tuko tumefanya sijui kesi nane na zote zinatumiliwa it's unconstitutional. Sasa imebaki kuingia Supreme Court. Ikiingia huko na isema is unconstitutional, we are finished. So tumeuliza saa zile tunakuja kufanya maoni ya kubadilisha katiba. Kwa zile vitu zinataka kubadilishwa, moja ni kuweka CDF ikuje kwa katiba so that these activists no longer say it's unconstitutional. Ikiwekwa kwa katiba, so what did we do? We used Article 251 of the Constitution of Kenya. Inasema nini? Parliamentary process ya kubadilisha katiba, kwa sababu mambo ya CDF na kupata pesa haihusiani, haishughuliki na mambo ya governance. Mkitaka kusema sijui constituency ibadilishwe ama sijui term ya members of hiyo sasa ina involve mambo ya governance. Tuongeze counties ziwe nyingi ni governance. So tunasema hiyo inaenda kwa article 250 ambayo tunaenda popular initiative. But the parliamentary initiative, we used Article 251 to go to the parliamentary initiative. Tuka propose na ikapata asilimia 99.
Wakenya wakasema CDF iwekwe because they know the importance. Na kama kuna mjumbe ambaye ana misuse pesa za CDF, he should be taken care yeye kule kotini as an individual, not the entire CDF. One, as a member of parliament, I have no say kwa kupiga kidole, kwa kusema pesa inaenda wapi ama inafanyika nini katika CDF. Mine is oversight. Saa hii tuliwachia kamati ile inafanya and then wana decide, then sisi tunafanya oversight na kwenda kuangalia. So mjumbe yote kwa njia yote anatumia nafasi yake vibaya kutumia pesa za CDF kwa njia ambayo haifai, achukuliwe hatua as a member of parliament, lakini tusikuje. So nimepembeleza watu yangu wakiona hiyo agenda imekuja ya kubadilisha katiba, CDF iwekwe over and above, na nimwambie msijali, mmefidiwa propaganda ati rais anataka kuongezewa term, na rais amesema very clearly, I don't want. Na yeye kwanza hata hajasema sahihi kwa kuambia wazi. Sisi tulipoanza, yeye akiwa deputy president, akikuja kutafuta kuwa president, kitu moja ambaye alisema hatawahi piga kidole, sababu sheria zote lazima zipite ofisi yake apige nini kidole. Na kama tukienda tuseme bunge, si tulipitisha finance bill bungeni, si alienda akakataa, si aliikataa na ikakuwa ni sheria, haikuenda mahali popote. Sheria zozote zikipita bunge lazima zipite. Alisema hiyo ni wakati ile hata hajakuwa president, he will never accept any clause in the constitution ambaye inaenda kubenefit an individual. Kama Ruto aongezewe term ya pili, kama Gikaria tuongeze sasa term ati sasa ya Ruto tuache tutoe limit ya presidential, Gikaria tuseme si miaka 5. Alisema any constitutional amendment that is going to benefit an individual, he will never append his signature on that amendment. And he said it very clearly ya kwamba hii kazi ya rais si rahisi. Ni hivi karibuni tu na ni vile tu huwa ananyoa nywele. Angekuwa naiwacha aliyakuwa na nywele black, saa hii ingekuwa ni nywele nyeupe. Hii kazi ya urais si rahisi. Sometimes hata sisi tunamuulizaga mkubwa, what time do you get time to rest? TV kutoka Monday to Monday ako mikutano ya development, anakutana na mabalozi, anakutana na yani yako forever. Na alisema, simulimsikia akisema hata hii kazi inamsumbua kichwa, yeye anataka amalize term yake afanye nini, aende. Na alisema hata akishindwa, akipata nafasi ya pili ataendelea, akishindwa anaenda Sugoi, aende aendelee kazi yake ya kuku. Hata sisi tunasema kipengee yoyote ambaye inakuja, sisi wabunge hatutawahi kubali ipitishwe ya kupitia. So tunaombea Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga alikuja akaweka break kidogo kwa hiyo amendment, akasema as much as is a parliamentary initiative inaenda kubadilisha ugavi wa pesa, na kama ugavi wa pesa inaingia ni lazima iangaliliwe kikatiba iende referendum. Tukasema hatuna shida, kama ni referendum iende, Wakenya wataamua kama itawekwa ama isifanye nini, isiwekwe. So chukua the parliamentary initiative, tukipitisha rais anaweza pitisha, lakini hiyo popular initiative lazima sasa ipite tena. Tutaanza barabara ya popular initiative ikuje ipate zile signature inatakikana, ipite public participation, iwekwe kama a question in the referendum. Mlisikia Musalia Mudavadi juzi akisema kuna maswali, Wakenya tena wakaanza kupiga kelele. It is part of this that we are saying. Also, nyinyi wa Kenya mlisema NADCO ambayo ilienda kuleta uwiano kwa nchi. Hii maneno ya winner takes everything should be a thing of the past. Ati chama ya UDA ikipata kila kitu, so tunagawana sisi kwa UDA. Kila kitu, kila kitu tunajigawia, tunasahau Kenya. Yetu upinzani wetu amepata asilimia 48. Should we go that direction? No. Na Ruto ametuambia tuweke uwiano, NADCO ikuje tuseme kuwe na president, tuweke prime minister, tuweke mpinzani wa the chief opposition leader kwa bunge, awache kupigana kelele akiwa kwa baridi. Hawezi, ni kelele tu, anangoja matanga, anangoja harusi, anangoja sijui nini pale, aende akatangaze. Lakini sheria ikibadilishwa, huyu mpinzani atakuwa ndani ya bunge. Hii mambo anasema kwa matanga ataisemeaga sasa kwa bunge.
Na hata isema tu kwa kusema, alete sheria ya kubadilisha tuweze kusikizana na yeye ama tukose kusikizana na yeye. So ninajua nimeongea kwa kirefu, lakini ni kwa sababu it was good to clear the air on this CDF issue. But I want to tell our constituents the checks are ready. Twende tuchukue tupeleke watoto shuleni na hizi shule zetu tuzipatie support. Nichukue nafasi hii kushukuru shule za kwetu, Nakuru Boys, Nakuru Girls. Ukiangalia orodha ya vile we have led again at the secondary level in Nakuru County. Of all the 11 sub-county, our county, our constituency has led kwa mambo ya secondary school. And I want to thank Nakuru Boys, Nakuru Girls, Christ the King ambaye iko hapa kwetu pia na Langa Langa, a day school that has always done us proud, ambaye last time wale hawakujua kwa A tisa, 9 A's, 9 which were gotten from public private schools in the country. 7 of them came from Langa Langa. And we appreciate what Langa Langa a day school is doing. Kuna mambo mengi wametuuliza tufanye. Ya mwisho ni Maria Veronica. We started this school for the girls some years back. Rais akiwa makamu siku hiyo akaniwekea jiwe la msingi. Now it has been there for the last, I think we have done 7 exams and it was number 5 kwa Nakuru County. Kwa hivyo tunataka kusema let us give ya mwisho ni shule ya ndugu yangu Sakwa, na tutashikana na Sakwa. I know I was invited for a meeting on Monday. I was unable to kwenda katika hiyo mkutano. Kivumbini Secondary School, a school that we have put a lot of resources, na tulikuwa tunaanzisha Kivumbini na Kimathi for only one reason, ya kwamba mtoto ambaye siku hiyo alikuwa anapata 150 marks alikuwa hataki, hakuna shule inamkubali. Aende Menengai anafukuzwa, aende Kilabu anafukuzwa. We started these two schools only with a single purpose, not for academic issues, but at least to hold these 150s, 120s, 90s. Wale watoto wanapata marks ya chini wanakatalia shule zingine na ni wa mitaa yetu, tukawaanzishia shule ngapi? 2. Na kwa kweli actually tulianzisha 3. Hiyo na ile ingine na hapa Nakuru East ambayo iko Bondeni. Na hii mitaa yetu moja iko Flamingo, ingine iko Kivumbini, ingine iko pale Bondeni. Katika mitaa yetu vitongoji. So tukasema wale watoto wa 150s, 190s, 120, 90 wapate mahali ya kukaa for 4 years. At least if we hold them for 4 years, kila mtu atapata certificate. Kwa sababu nyinyi wa Kenya mnajua, ukitaka kuandikwa jeshi, certificate ya form 4. Ukitaka kuandikwa polisi, certificate. Ukitaka kuandikwa sijui ofisi gani, you must have a form 4 certificate. So tukaanzisha hizi shule tatu. Have they done very well? Yes. In fact, we were surprised. Kimathi also had a B. Kwa yule mtoto alikuwa amepata 150, alikuja mpaka akapata B kwa form 4. Lakini saa hii shule ya Kivumbini Secondary School na Kimathi Secondary School zimedidimia, wazazi hawana imani, wamekataa kupeleka watoi. Ministry, nyinyi mlitukosea. How do you give Kivumbini Secondary School four admissions? Watoto wanne. Ati ile selection ndio unasikia saa ingine tukipiga kelele mambo ya hii, mambo ya makompyuta hii na digital ya kuplace watoto kwa mashule. How do you give a whole secondary school that is a 3-streamed school ambayo iko na madarasa ya kutosha, streams tatu, watoto wanne ndio waliwekwa na ministry? Sasa shule haina wanafunzi. In fact, form 4 iko na sijui watoto 8 wenye wanaenda kufanya this year, wenye wako sahi 8 students. So as a community we'll get waheshimiwa tukae and Kimathi kule Flamingo tukae tuweze ku beef up the numbers. We did that in Bondeni kwa Mheshimiwa Fadhili and we are happy. We will do the same initiative. Tuwalipie full school fees na tuwa entice pia na kuwanunulia uniform. Wewe peleka tu mtoi. Mambo ya shule tuachie kulipia. So we'll be going there to encourage parents to take students kwa hiyo. Kwa hivyo niseme ni asanti sana CHEQUE TV na Asu TV na wananchi wa hapa kwetu for the time ambayo mmetupatia. It has been long.
Niombe tu pengine mwenzangu aseme jambo moja ama nyingine, hasa hasa mambo ya security. Mashule zetu, not only that, Natewa ilivamiwa na wakora, wakavunja shule, wakavunja ofisi, wakaiba all the computers. And this theft is going on almost everywhere. Kwa hivyo we are also asking the vitengo za security, tafadhali tuangalieni shule zetu. They have become a target of criminals to come and steal textbooks. Watu wanaiba textbook zinapelekwa kwa mabarabara, kwenda kuuzwa kwa mabarabara ama kupelekwa kwingine. Wanaiba vifaa vya shule, hata laboratory wanaiba, wanaiba vifaa vya laboratory and go to sell another place. So these schools have also been identified by the crooks to steal laboratory equipments, to steal textbooks and other school materials ya kwenda kufanya kama yule bawabu, yule watchman aliuawa pale Harambee Girls. It was very sad. Ati watu kwa sababu ya kuiba vitabu na vitu vidogo una end life ya mtu, mnakata kichwa, mnapeleka darasa nyingine, mwili mnawacha darasa nyingine. So tumechukua hatua ya kwenda kuweka ua na kuweka fence at first to, kwa sababu tukiangalia ile fence chain link imewekwa barabarani imekatwa mara mbili. So we are also asking schools to do CCTV so that we can be by now some schools have done, St. Xavier for example has done CCTV coverage. That way it can help us to be able to identify hawa wakora ambaye wana. Kwa hayo mengi na machache, asanteni wa Kenya, asanteni watu ya Nakuru. Hiyo mambo ingine ya siasa tutakuja kuongea nikiomba kiti cha seneta. Nilete, munisaidie, munishikilie, nisaidie gavana kuleta pesa. Sasa tuulizanage mapaswali, pesa ikishafanya nini? Kazi ya Senate si kuja you are not an auditor, you are not CID ama EACC. Kazi ya senator ni kuleta marasilimali, alafu through the systems zimewekwa kwa Senate you can be able to follow vile pesa imefanya nini, imetumika. Lakini ikiwa we ni senator, kazi yako ni kupiga tu kelele kwa TV badala ya kupeleka miswada kwa Senate. You are already in the Senate. Peleka mijadala, maswali, utajibiwa kwa sababu wataitwa, watakuja kufanya nini. Kwa hivyo mnishikilie ndio niweze kusaidia gavana in future, tulete rasilimali hapa, tulete uwiano, tulete amani, tuache vita hapa kwetu Nakuru County. Nakuru County is a peaceful place. Kabila zote za Kenya ziko wapi? Ni lazima tuweke tupige kura ya amani so that ukipiga mtoto yako ataamka kwenda shule, wewe utaamka kwenda kibarua, yule mwingine hata ulizwa swali jana ulipiga, si namna hiyo? We wish our brothers in Uganda all the best. They are doing their elections today, presidential, parliamentary, wale wako na bado na councillors. We wish them all the best. Kusiwe na fujo. Nilisikia sijui kuna vitu ilinyongwanyongwa, sasa sijui hiyo ni yao, huko ni kwao, hatuwezi wauliza maswali, lakini we wish them all the best. We wish them a peaceful election, na wale washindi watakayeshinda wakubaliwe, wapewe nafasi ya kufanya kazi. Asanteni sana.